Ukiona unataka kuongeza au kupunguza maumbile ya mwili wako, ni dalili kwamba una kiwango kidogo cha kujikubali, kujitambua na unatumia muda mwingi kufikiria kasoro, madhaifu na mapungufu ulionayo juu ya viungo au maumbile ambayo Mungu amekuumba na kutamani kuyabadilisha ili uridhike. Pengine umekuwa unatamani kuongeza maumbile ya uume wako ili yawe makubwa ili kumtosheleza mpenzi wako kimapenzi, au uke kubana ili uonekane bikira kusema haujatumika sana. Pengine kupunguza kitambi kwa kufanya upasuaji ili uwe na tumbo flat pasipo kujua kwamba kitambi kinaondolewa kwa mazoezi na diet. Pengine umekuwa unatamani kuongeza hips na kufanya upasuaji pale Mloganzila Muhimbili au kwenda Uturuki China ili uwe na hips kama Sanchoka au Kajala Frida. Pengine umekuwa unatamani kufanya upasuaji ili uwe na kiuno kidogo kama mdudu anayeitwa nyigu. Pengine umekuwa unatamani kurekebisha meno yako kwa kuwa mpangilio wa meno yako haukuvutii. Pengine umekuwa unatamani kuchonga uso wako ili uonekane mzuri kwa sababu uso ulionao sasa haukuvutii, unajiona mbaya, unajiona hauna mvuto mbele za watu au hautakubalika. Kuna sababu nyingi ambazo zinakupelekea wewe kutamani kuongeza au kupunguza viungo vya mwili wako. Karibu Maisha Ni Kuthubutu Podcast, episode ya 26, msimu wa 3. Na imani uko poa kabisa hapo ulipo. Kama ndio mara yako ya kwanza kusikiliza, basi hakikisha una follow au kusubscribe kupitia platform unayosikiliza episode hii. Inaweza kuwa Apple Podcast, Google Podcast, Audiomack, Spotify kwa wakazi walio nje ya Tanzania, Castbox pamoja na Anchor FM. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Leo tutajifunza kwa nini unataka kuongeza au kupunguza maumbile yako. Tutajifunza katika engo kubwa mbili. Engo ya kwanza itakuwa katika kuongeza maumbile na engo ya pili itakuwa katika kupunguza maumbile yako. Basi twende moja kwa moja katika kuongeza maumbile yako. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Newton, si jina lake halisi, kuficha utambulisho wake. Alinitafuta na kuniambia, Innocent, natamani kuongeza maumbile yangu yawe makubwa ili nitosheleze mwanamke. Na uume wangu nilionao sasa naona ni mdogo sana na kosa uwezo wa kujiamini. Hatimaye akatuma hela nyingi kwa daktari aliyopo Dar es Salaam kwa kumwahidi atamtumia dawa ili aongeze zaka iwe kubwa zaidi. Alituma zaidi ya 500,000. Kikikuja kutokea daktari akamblock na akamtapiliwa hela zake. Na ilimuumiza sana. Nikawa namuuliza kuna faida gani ambayo unapata wewe kuongeza uume na unakufuru Mungu? Ndio pale nilipokuja kusikia msemo pale Twitter unasema kwamba hakuna uume mdogo kwenye uke uliotunzwa. Nadhani ni kauli ambayo ni tata. Uume wako ulio nao unaweza kuona ni mdogo, ni mkubwa, ni wastani, rizika nao. Mungu amekuumba hivyo hivyo, kikubwa kwamba unasimama, una uwezo wa kufanya mapenzi vizuri, unamwaga na una enjoy, kwa sababu mapenzi ni hisia na unafurahia tendo lenyewe. Au umekuwa unatamani kuongeza makalio yawe makubwa kama Sanchoka au wakina Nicole Berry na wengineo. Pengine unajua kwamba hata uwe na macho makubwa kiasi gani huwezi kuyaona makalio yako. Kuna faida yoyote unapata ukiwa makalio makubwa na kutoridhika makalio ulionayo? Kwa sababu kazi ya makalio ni mbili, ni kukalia na kukusaidia kwenda chooni kutoa haja kubwa. Hivyo basi ridhika na makalio ulionayo, hakuna haja ya kuongeza. Mwisho wa siku ndio nasikia watu wameongeza makalio kwa kuchukua mafuta sehemu mbalimbali za mwili ili makalio yawe makubwa na kufa. Ndio pale tuliposikia kuna mwisi mmoja Brazili alifariki kwa kutaka kuongeza makalio. Hivyo hivyo Kuna mwingine wanafariki China, Uturuki, Tanzania papo kwa kutamani kuongeza maumbile yao. Au unatamani kuongeza dimples kwenye uso wako. Ni nani aliyekuambia kwamba usipokuwa na dimples unakuwa mbaya? Hatimaye unajikuta unakufuru Mungu na mwisho wa siku unatumia gharama nyingi na baadaye kujutia. Au unatamani kuchonga uso wako uwe mzuri. Ndio pale tulipokuja kusikia Michael Jackson alichonga uso wake zaidi ya mara 12, mwisho wa siku akashindwa kupumua na akafa. Ni kwa nini unataka kuongeza uzuri wa meno yako na kutaka kupinga upangaji nani jinsi Mungu alivyokuumba na meno yako? Na hii si kwa ubaya, kuna wengine wanaenda kuweka meno yao baada ya kukosa ile confidence. Lakini nakuta mtu kila siku anabadilisha meno, anataka yawe hivi yawe vile, ni kumkufuru Mungu. Ndo hapa unamsikia Nicki Minaj, msanii kutoka nchini Marekani ambaye ana mafanikio makubwa katika muziki wake. Kwenye podcast moja alikuwa anahojiwa, anasema anajutia sana kufanya upasuaji wa uso wake na kuona vile alivyokuwa mara ya kwanza alikuwa anavutia zaidi na kuishia kujutia. Kwa hiyo hata wewe usitaki kujutia kutaka kuongeza maumbile yako yawe vile ambavyo unaona ukiwa nayo, basi utakuwa umekamilika. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa Said Kusega anasema kwamba ukitumia nguvu kuongeza maumbile yako, kuna mahali utaona kuna dosari ya mwili wako, unataka kuongeza pia. Mwisho wa siku mwili wako utakuwa majaribio na kuongeza kasi ya kufa na majuto mbeleni baada ya kujitambua na kuona vile ulivyokuwa unawaza ni mambo yameenda tofauti na matarajio yako. Kwa hiyo jikubali, usitumie muda mwingi kufikiria dosari ya maumbile ambayo unayo, wala huna sababu ya kuongeza. Cha msingi jikubali na jitunze, kwa sababu Mungu alivyokuumba hivyo ulivyo kuna kusudi. Lengo ya pili, kupunguza maumbile yako. Kumekuwa na dhana kubwa ya wanawake kutaka uke ubane, ndio nasikia anaweka vibarafu ili uke uwe bana, wanajitia mavitu mbalimbali ili uke uwe mtamu, mwanaume aseme wow, uke mnato, na ndio wanasema hivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza uke ukawa mnato, kwa sababu hata uke kibaya vipi, kama ushapoteza bikira yako ushaipoteza tu. Cha msingi ni kujitunza. Kama unakuwa na tabia ya umalaya, kulala na wanaume wengi, lazima uke utanuke. Ukiwa na mtu mmoja anatosheka, wala hakuna sababu ya uke kubana, kwa sababu mwanaume akikupenda hata tazama uke unabana. Cha msingi kwamba analizika na wewe unalizika na mnaenjoy mapenzi, ndio jambo la msingi. Au unatamani kupunguza kitambi, ndio unasikia kuna saluni ziko Sinza huko Dar es Salaam, wadada wanaenda pale wanataka kupunguza matumbo, kupunguza maziwa. Kinachokuja kuwatokea wanaingiliwa kimwili na hawana sehemu ya kwenda kushtaki na kuharibika kisaikolojia na kuanza kujutia. Tumesikia kesi nyingi na mwisho wa siku waziri wa wakati wa kijinsia anaitwa Gwajima, Dorothy Gwajima, akawaambia watume malalamiko kwa huyo jamaa anayemiliki saluni huko Sinza ili waweze kumshtaki, kwa sababu jamaa anaingilia wadada vibaya mno, vibaya mno. Kwa hiyo hata wewe unahitaji kuongeza maumbile yako. Unataka kupunguza uso wako, uso uwe mdogo kama baby face, kinachokuja kutokea na kuwa mdoli. Ndio kuna wale majamaa wanapatikana TikTok kule, wamejichonga chonga, wamejipunguza, wamekuwa kama mashetani, wanatisha, wakati walikuwa ni wazuri sana, jinsi Mungu aliwaumba walikuwa ni wazuri. Hadi unajiuliza kwa nini amejichonga chonga vile wakati uso wake ni mzuri. Kwa hiyo hata wewe unahitaji kujikubali na kujipunguza. Kujikubali sio kujipunguza, nikiwa na maana kujipenda, kujitambua na kujithamini. Ukitaka uke wake ubane au uwe na nguvu za kiume, ni simple. Fanya mazoezi ya Kegel, rekebisha dati, vyakula unavyokula ili mzunguko wa damu uwe mzuri zaidi. Mazoezi ya Kegel unapata kwa jamaa moja Instagram anaitwa Chidela Nelson. Chidela Nelson anafundisha sana mazoezi ya Kegel ambayo yatakusaidia kuwa ngangari. Fanya mazoezi ya kukimbia, luka squat ya kufanya uwe vizuri kitandani. Kama uko unaenda goli moja, basi utakuwa unaenda goli 2 3. Kama uko unakojoa ndani ya dakika 2 3, basi utajikuta unaenda dakika 5, dakika 15, dakika 20 na kadhalika. Kwa hiyo unahitaji kujikubali, hauhitaji kujilinganisha na mtu yeyote. Hauna sababu ya kujipunguza au kujiongeza. Ndio kuna yule mdada mmoja Iran alifanya upasuaji ili afanane na Angelina Jolie, msanii kutoka nchini Marekani. Kija kuja kutokea hiyo mdada akawa kituko, akawa kama mdoli, lakini kuja kumwangalia alivyokuwa halisi ni mzuri, ni mrembo. Unajiuliza shida ni nini? Kumbe hajikubali. Na hii changamoto inawakuta sana wadada, hataji kuongeza hips, hataji kuwa na kiuno nyingi, hataji kuwa na makalio makubwa, hataji kuwa na maziwa madogo amesimama chuchu saa 6 na vitu kibao, kuwa na dimples, kuchonga manyusi, yani tena mapasuaji kibao ambayo mwisho wa siku wanajutia kupoteza vitu vingi, wanakaribisha masaratani, visukari, presha kupanda na kushuka na vifo kabisa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuongeza au kupunguza maumbile yako. Kama na maziwa makubwa jikubali, kama na maziwa madogo jikubali, kama na hips ndogo jikubali, kama na hips kubwa jikubali, kama na makalio makubwa jikubali, kama makalio madogo jikubali, kama una uume mkubwa jikubali, kama una uume mdogo jikubali, kama una uke ambao unaona hujabana, fanya mazoezi ya Kegel utakuwa safi kabisa. Kwa hiyo jikubali, jikubali, kisha jipende, jipende, kisha jiamini, jiamini, kisha jithamini, jithamini, kisha jitambue, jitambue, na utaweza kuona ni kwa namna gani haupati sababu ya kutaka kuongeza au kupunguza maumbile yako. Jikubali jinsi Mungu alivyokuumba, kwa kuwa wewe ni special. Wewe umechaguliwa, wewe jinsi ulivyo unavutia. Watu wasipokupenda basi jipende, watu wasipokuamini jiamini, watu wasipokuelewa jielewe, watu wasipotambua thamani yako elewa thamani yako. Ndio jambo la msingi. Wa huna sababu ya kutaka kuongeza au kupunguza maumbile yako. Na imani hapo episode umekufunza na kupa hali ya kubali maumbile yako, kwa sababu hakuna namna yoyote ambayo ukiongeza au kupunguza basi utakuwa mkamilifu 100%. Never. Ukiongeza utatamani, utaona sehemu nyingine mwili wako na dosari, utahitaji kuongeza au kupunguza. Mwisho wa siku utajikuta mwili wako unapoteza uhalisia wako na kuwa mwili wa majaribio, na mwisho wa siku unakufa na unaenda motoni. Mungu anakuhukumu kwa kukufuru uumbaji jinsi alivyokuumba wewe. Kwa hiyo jipende, jikubali, acha kuwaza mawazo hayo, jikubali jinsi ulivyo, yapende maumbile yako na tumia muda mwingi kufikiria mazuri yako, uzuri wako, na sio kutazama muda mwingi dosari na madhaifu yako. Utapata mawazo haya kutaka kupunguza au kuongeza maumbile yako. Jipende, jikubali. Na imani umejifunza. Kama una swali niulize hapo chini katika section ya comment na nitakujibu. Kama haipo basi nenda pale Instagram @lolo_fact na nitaweza kukujibu kwa uharaka zaidi. Na hakikisha na follow na kusubscribe kupitia platform unayosikiliza. Utakuwa umetisha sana. Usitaki kuwa mweupe wala uhitaji kutumia mkorogo ili uwe kama wazungu. Jipende na rangi yako ya chocolate, weusi, rangi ya chungwa, jipende. Na wewe unayekuwa mweupe usitaki kuwa kama nani. Jipende jinsi ulivyo, jipende rangi yako, jipende maumbile yako. Mwah. Kauli mbiu maisha ni kuthubutu, ukithubutu kila kitu kinawezekana. Take care, goodbye. Tukutane wiki ijayo kwa episode ya 27.